Haya, Allah amewaumba hawa viumbe katika hali hizi ili mimi na wewe tutafakar, na bila shaka tutasema subhanaka ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar. Mola wetu tunakuomba utulinde kutokana na adhabu ya moto mkali wa Jahannam. Haithu taqumu namlatu bitahriki quruni alistishari nahiyata al-ardi litahassusi al-arda watadfa'uhum fi al-ghidha'i litashammumi raihatihi kama annaha tahtadi ila makani al-ghidha'i ala tariqi quruni istishariha. Kama jinsi ambavyo hizi pembe au hizi antena ndizo ambazo zinazotumika biidhnillah subhanahu wa ta'ala katika maeneo ya ardhi kwa hurma na utukufu wake, na pindi wanapozitikisa kulia na kushoto au mbele na nyuma katika hali ya namna hii, hii ina uwezo wa kuwapa taswira ya kuwapeleka mahala kinapopatikana chakula, ili nao waweze kuvuna chakula chao biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hii ni dira maalum, kama Mwenyezi Mungu amewekea dira inayowaongoza. Hii ni ishara ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila anachokiumba amekiumba kwa utaratibu wake. Kwa hali hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametakasika na yale ambayo watu wamekuwa wakimshirikisha nayo katika hali za namna hiyo. Lakini katika hali ya namna hiyo tunasema yujadu aidan fi muqaddamati ar-ra'si ajzaa'un fi fammi an-namli, lakini kadhalika tunasema na inapatikana mwanzoni mwa kichwa chake huyu mdudu kuna sehemu maalum Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiweka sehemu hiyo, ndipo panapatikana mdomo wa huyu mdudu chungu. Wa hiya min an-naw'i al-qarid hatta tatakawana min zawjin min al-fukuki al-ulya al-qawiyati al-haddati al-musannana. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala amejalia, yani huyu mdudu chungu ni katika aina ya wadudu ambao wanauma kwa uchungu kidogo, na ule uchungu ambao unaousikia lau kama atamng'ata mwanadamu pap, basi hapa huwa anatema kemikali, na hii kemikali ina uwezo wa kutengeneza taaziz ad-damawiya. Taazizu ad-damawiya maana yake ni kutengeneza tamyii damu, kwa maana damu inakuwa inatembea kwa uzuri. Kwa hiyo mdudu chungu hana madhara katika maisha ya mwanadamu. Ndio maana utaona ni katika wale wadudu watano ambao Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama amekataza wasiuawe, isipokuwa kwa bahati mbaya tu. Sio mtu anachukua moto kabisa anawachoma wale, hiyo haitakiwi. Sheria inakataa, kwa sababu hawa ni wadudu, wana ibra, wana mazingatio makubwa na hawana madhara kwa mwanadamu, bali wana faida ya hali ya juu kwa huyu mwanadamu. Katika hali ya namna hiyo, na ndani ya mdomo wa huyu mdudu chungu Allah amejalia kuna meno, lakini meno ya huyu mdudu chungu namna alivyokaa ni kama jinsi ambavyo unavyoona msumeno namna ulivyo. Allah amemjalia katika hali ya namna hiyo litamyii alghidha, kwa lengo kwa ajili ya kukimeng'enya vizuri kile chakula anapokipata, ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora kabisa. Je, mimi na wewe tunajifunza nini kuhusiana na uumbaji wa Allah subhanahu wa ta'ala, namna ambavyo alivyomuumba huyu mdudu chungu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini wayujadu ala haffatiha majmu'atun min ash-sha'irat watastakhdimu an-namlatu hadhihi al-fukuk fi tahnin wa taftiti al-ghidha'i kama annaha tastakhdimuha fi halli as-sighari min makanin limakanin akhar fi al-'ishi wa aidha fi muharabati al-a'da. Kama hilo halitosha kwamba inapatikana katika sehemu ya pembeni ya mdomo wa huyu mdudu chungu shairat, kuna vijinywele nywele. Allah amejalia pale katika mdomo wa mdudu chungu kuna asili ya nywele nywele ambayo tastakhdimu namlatu hadhihi alfukuk fi tahni, ambapo huyu mdudu anatumia hizi nywele nywele ambazo zilivyo pembeni mwa mdomo wake kwa ajili ya taftiti, kwa maana kwa ajili ya kukigawanya gawanya kile chakula, lakini kadhalika na kukisaga vizuri katika hali iliyokuwa bora, na ndio zile nywele nywele ambazo zinazotumika kwa ajili ya kuwabeba watoto, kuwahamisha kutoka sehemu na kuwapeleka katika sehemu nyingine. Huu ni uumbaji wa Allah subhanahu wa ta'ala, anawaonyesha wanadamu ukubwa na uumbaji wake Allah subhanahu wa ta'ala.
Mazingatio ya hali ya juu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Nikienda haraka na nikimalizia kwa haraka ya kwamba huyu mdudu chungu miongoni mwa tabia zake Allah subhanahu wa ta'ala amemjalia ni katika viumbe ambao hawapendi uongo. Yani mdudu chungu ni katika viumbe ambao hawapendi uongo, lakini kadhalika ni katika kiumbe ambaye anapenda sana ukweli, lakini ni katika kiumbe ambaye bila shaka husimamia maamuzi yake mpaka yatimie pale ambapo anapopaendea biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini tunasema hawapendi uongo? Mathalan, yani mdudu chungu anapokwenda mahala akabaini pale mahala kuna chakula, kinachotokea ni nini? Anaporejea kuja kuwapa taarifa ndugu zake, basi huenda katika zile njia anazopita huenda anamwaga kemikali ili asisahau mahala kilipo kile chakula. Sasa ikitokea wakati anakwenda kuwapa taarifa hawa jamaa zake ya kwamba mahala fulani kuna chakula, ikatokea yani kaja mtu mathalan au chochote ikawa ni sababu ya kuondosha kile chakula, wale wakaja wanafata ile kemikali mpaka mahala pale, alafu wasikute kile kitu, watachokifanya wao watarejea mpaka katika nyumba yao. Kisha baada ya hapo watamwekea alama yule ambaye bila shaka alikuja kuambia kuna chakula, alafu baadaye kaenda kukutwa hakuna katika hali za namna hiyo. Mara ya kwanza watamwekea alama kwamba fulani au huyu katudanganya. Kisha baada ya hapo ikitokea tena kafanya hivyo kwa mara ya pili, watamfanyia udhuru kwa mara ya pili. Kisha baada ya hapo akifanya tena hivyo kwa mara ya tatu, watamuingiza katika orodha ya viumbe ambao bila shaka huyu ni mwongo na hafai kabisa kufatwa au kusikilizwa. Na mara ya nne huwa wanamuadabisha kwa kumweka nje ya nyumba yao kwa kukaa masaa 24 mpaka masaa 48 bila kuingia katika nyumba, ikiwa ni sehemu ya adhabu kutokana na uongo wake, namna ambavyo alivyokuwa akiwaongopea katika hali za namna hiyo. Ima aache sasa tabia hiyo, arejee katika tabia iliyokuwa bora, au ahame, aondoke kabisa, akatafute mahala pa kuanzisha maisha mahala pengine katika hali za namna hiyo. Huu ni uumbaji wa Allah subhanahu wa ta'ala. Je, mimi na wewe kama wanadamu tunajifunza nini kwa tabia hizi ambazo hawa wadudu chungu wanazionyesha ya kwamba hawapendi kabisa tabia za uongo au udanganyifu? Mimi na wewe tunajifunza nini katika suala hili? Bila shaka huyu mdudu chungu anaweza kuwa ni mwalimu bora sana anayetufunza ya kwamba katika masala ya uongo ni katika vitu ambavyo havifai kijamii, havifai kisheria, havifai kidini, lakini havifai hata kibinadamu katika hali za namna hiyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tukiishi kama wanavyoishi hawa wadudu chungu, tutaishi maisha yaliyokuwa bora kabisa. Tukiishi kama wanavyoishi hawa wadudu chungu, tutaishi maisha yanayoridhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na mambo yatakwenda katika hali iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na malahi, unajua kuna viumbe wengi sana katika dunia hii Mwenyezi Mungu amewaumba ikiwa ni mazingatio kwa mwanadamu, ima kutokana na matendo yao mabaya na ima kutokana na matendo yao mazuri. Huyu mdudu ana matendo mengi sana mazuri mazuri. Insha Allah biidhnillah subhanahu wa ta'ala, lau tutapata fursa katika nyakati zingine tutakuja kuyaeleza yale mazuri mazuri biidhnillah. Alafu wako viumbe wana matendo ya ajabu ajabu. Kwa mfano al-ankabut, buibui. Buibui ana matendo ya ajabu ajabu sana al-akhi. Yaani miongoni mwa matendo yake ya maajabu na mauzauza, yani anayetawala nyumba ni buibui mwanamke. Na buibui mwanamke ndio yani ni mkubwa zaidi ya mara 10 ukilinganisha na buibui mwanamume. Lakini huyu buibui mwanamume huyu anahitajika pale kwa mwanamke pale tu mwanamke anapojisikia haja zake tu, basi hapo tu ndo anapomtaka. Akishamaliza haja zake hana habari naye tena. Na ikitokea kapata ujauzito sasa na amekuwa hana uwezo tena kukimbia huku na kule kwa ajili ya kukamata viwindo vyake, basi anachokifanya anampigia kabali huyu mwanamume, ndo anakuwa chakula mwenyewe. Yani anauawa huyu mume na ndio anakuwa lishe, analiwa, anafanywa supu mara moja katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo unaona hii nyumba ilivyokuwa mbaya. Inna auha
Kwa Ya kutuelekeza na Mwenyezi Mungu akubariki, akupe umri mrefu ili tuendelee kupata faida.
Insha Allah. Allahumma amin. Amin sote pia.
Katika faida nilizopata ni kwamba kiumbe huyu apendi uongo, na uongo ndo katika matatizo makubwa ya kuharibu maisha.
Naam. Sahih. Sahih.
Uongo unaweza ukaharibu kazi, uongo unaweza ukaharibu nyumba.
Naam. Sahih.
Sasa ikiwa Mwenyezi Mungu kamtengeneza kiumbe huyu ikawa anapenda ukweli, laiti kama watu wote tutafuata na tukakubali mwendo wa maisha ya sisimizi mdudu chungu, basi naamini tutafaulu maisha yetu.
Naam. Naam. Sahih. Sahih. Naam. Sahih kabisa.
Shukrani sana, tunakushukuru.
Insha Allah.
Mwenyezi Mungu akubariki wewe na familia pamoja na jopo lote ambalo tumewatembelea.
Allahumma amin. Allahumma amin. Amin insha Amin insha Allah.
Mwenyezi Mungu ashushe baraka kwenu.
Allahumma amin insha Allah. Shukran sana.